Habari za asubuhi, karibuni kwenye mkutano wetu ambao unaihusu timu ya taifa, Taifa Stars. Kama ambavyo mnafahamu kwamba sasa hivi kuna mashindano ambayo yanatukabili hivi karibuni ni mashindano ya mataifa bingwa barani Afrika kwa maana ya CHAN ambayo inahusisha wachezaji wanaocheza ndani. Tanzania ni miongoni mwa timu ambazo zimefuzu kucheza mashindano hayo ya CHAN na pia vile vile ni wenyeji katika mashindano hayo. Kwa hiyo wakati wa sasa baada ya masuala yote ya ligi kumalizika, wakati huo huo fainali ya CRDB Bank Federation Cup ikiwa inatamatika wiki hii, manake sasa mambo yote yanaelekea kwenye timu zetu za taifa na hususan kwenye timu yetu ya Taifa Stars, ukiachana na timu nyingine za taifa ambazo pia zinakabiliwa na mashindano mengine. Kwa hiyo ninaye kocha wa kikosi chetu Hemedi Suleiman maarufu Morocco akiwa ameambatana na mmoja wa wasaidizi wake katika benchi la ufundi, na tuko hapa maalum kwa ajili ya kikosi cha Taifa Stars ambacho kitaingia kambini mapema mwezi wa 7 kuelekea katika fainali hizo za CHAN. Kwa hiyo kocha atatupitisha kwenye kikosi, lakini pia atatupitisha na masuala mengine yote ya maandalizi kuelekea kwenye mashindano yenyewe. Coach, karibu. Waandishi wa habari wako tayari kusikiliza tunaendaje katika fainali za mataifa bingwa barani Afrika CHAN, ambayo sisi tutakuwa ni wenyeji na kundi letu likiwa liko Dar es Salaam kwa maana ya Benjamin Mkapa.
Asante sana. Habari ya saizi? Okay, mimi nafikiri kazi yangu kubwa ni ilonileta hapa, nafikiri ni kujaribu kutaja kikosi ambacho kama ambavyo imeelezewa na mtangulizi wangu kwamba ni wachezaji ambao tutakuwa nao katika mashindano ya CHAN. Tuna kikosi cha wachezaji 27 ambao tutaingia kambini nafikiri kuanzia tarehe 7 kwa ajili ya mashindano ya CHAN. Yakub Suleiman JKT Tanzania, Hussein Masalanga Singida Big Star, Aishi Manula Simba, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Ibrahim Hamad Bacca Yanga, Dickson Job Yanga, Wilson Nagu JKT, Abdrazak Mohamed Hamza Simba, Vedastus Masinde TMA Stars na Under 20 National Team Tanzania, Alame Klawi Coastal Union, Ahmed Papino KMC Under 20 National Team, Mudathir Yahya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Nasoro Sadun Azam, Kibu Dennis Simba, Jimmy Simba KMC Under 20 National Team, Idi Suleiman Nado Azam, Sabri Kondo Coastal Union, Faisal Salum Azam, Shehan Hamis Yanga Under 20 National Team, Clement Mzize Young Africans, Michel Mishano Ken Gold Under 20 National Team, Ibrahim Hamadi Ilika Tabora United na Abdul Suleiman Sopu Azam.
Maswali kwa kocha?
Jibu. Okay, mimi nafikiri ukiangalia kwenye wewe mwenyewe umejibu swala lako kwamba nimewahi kumjumuisha katika kipindi cha nyuma. Nafikiri una kumbukumbu zaidi hata mechi ambayo tuna qualify CHAN AFCON ya baina Guinea alicheza Aishi Manula, si ndio? Kwa kwangu mimi nafikiri ni tunahitaji kwa na wachezaji ambao experience katika baadhi ya wachezaji ambao experience kwenye haya mashindano ya CHAN. Na mimi naamini Aishi bado ni goalkeeper mzuri, akipata airtime na wakati tunaenda kwenye camp ya wiki 2 wiki 3, naamini kwamba anaweza akatupa kitu ambacho pia watapata na makipa wengine ambapo wapo. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na group kubwa la wenye wachezaji experience na young player, na ukitizama kuna mchanganyiko wa aina hiyo. Kwa hivyo mimi nafikiri bado ni kipa mzuri, anaweza kucheza na tunamwamini. Kwanza nafikiri CHAN ni mashindano mazuri especially kwa wachezaji ambao wanasema wanacheza ligi ya nyumbani, sio? Nafikiri ni mashindano mazuri, ni potential kwa Kwa wachezaji wanacheza ligi nyumbani, na ukitazama hapa na mchanganyiko wa wachezaji ambao young player. Kwa mimi naamini ni future nzuri kwa 2027. Haya mashindano tukiyachukulia serious, tukiweza kuhakikisha kwa train vizuri na kufanya vizuri katika mashindano hayo, naamini tutakuwa na kikosi kizuri kwenye 2027. Lakini cha pili ni mashindano ambayo yanachezeka nyumbani. Kwa hivyo tunachukulia kwa tahadhari kubwa. Bado hatujafanya vizuri kwenye mashindano haya ukilinganisha siku za nyuma. Kwa hivyo tunalijua hilo na ndio maana tunajaribu kuweka camp ya mapema zaidi ya muda mrefu ili kuona kwamba tunakuwa bora zaidi kwenye mashindano haya. Na naamini kwamba tuna wachezaji wazuri na nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda mashindano, sio? Especially kwa sababu anacheza nyumbani. Nafikiri ndio moja ya mission yetu ni hiyo. Na naamini kwamba tuna kikosi kizuri, sio? Of course yanawezekana akachanganyika yote maeneo mawili. Ni eneo bora la kuweka camp kwa sababu tushaenda mara nyingi, sio? Tushaenda mara nyingi, lakini tunahitaji kuwa na sehemu ya utulivu. Egypt wana nafikiri infrastructure nzuri ya viwanja na mazingira halisi. Kwa hivyo tunahitaji kukaa sehemu ambayo very comfortable na naamini sehemu karibu kwetu sisi kulinganisha na maeneo mengine labda Tunisia au Morocco au wapi Algeria na sehemu nyingine kadhaa. Kwa hivyo nafikiri sehemu nzuri kwetu sisi, sio? Na ukilinganisha atmosphere sasa hivi na hali ambayo tutakuja kucheza mechi katika August hapa. Nimesema mwanzo, nasema mashindano ni mashindano mazuri kwa especially wachezaji ambao ndani na future yetu kwenye CHAN 20, kwenye AFCON 2027. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kama ambavyo Watanzania wanaamini, sio? Kama ambavyo wamesema wanaamini kwamba tutafanya vizuri na sisi tunaamini hivyo. Jambo ambalo linatia nguvu kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri ni kikosi ambacho tunacho kwa muda mrefu kwa sasa, ukilinganisha moja wa player ambao wale ukiachilia mbali ya mchanganyiko, bado tumekuwa nao kwa muda mrefu na ambao sasa hivi washaanza kuadapt vipi tunataka. Kwa hivyo tunacheza nyumbani kama ambavyo umesema, tunahitaji kuwapa zawadi wa Tanzania, to be honest. Kwa hivyo tunajaribu kupanga na maana tumetafuta camp ya nje kuona kwamba tunakuwa katika utulivu, kujaribu kuwatengeza wachezaji physical and mentality ili kuja kuhakikisha kwamba tunashindana kweli hapa. Ni mashindano ambayo sisi hatujawahi kufanya vizuri. Kwa hivyo tunahisi yanafanyika nyumbani ni nafasi kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika ardhi ya kwetu nyumbani, sio? Na tutapigana kwa nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa kufika kuweza kushinda haya mashindano. Paul Peter, kuna wachezaji wengi hawapo hapa na inawezekana wakawa vizuri kama hivyo, lakini inapofika stage ya national team, kwanza wanachagua falsafa aina ya wachezaji ambao wanataka kwenda kushinda nao kulingana na mashindano ambayo wanaenda kucheza. Pengine Paul Peter kwako wewe umemwona ni mchezaji mzuri, maybe ungekuwa wewe kocha ya timu ya taifa ungemuita Paul Peter. Lakini mimi nafikiri ni mchezaji mzuri, sio peke yake, kuna wachezaji wengine wamefanya vizuri vile vile, lakini nafikiri tuna ikifika time ataitwa, to be honest, au ikifika time ukimwona kama wakati wake umefika, kila mmoja anakuja katika wakati wake sahihi kulingana na mashindano ambayo tunaenda kucheza. Sasa.
Tuko sawa? Sawa, basi tuwashukuru, tukutane kwenye CHAN.